Hivi dada, wewe unaona unachokifanya ni sawa? Haja zako kwa nini usimalizie chooni? Umeacha kumaliza chooni, umekuja hapo unajitingisha tingisha hapa mbele ya mume wa mtu. Na kanga moja tena imeloa. Hivi unaona ni sawa unachokifanya? Licha ya mume wangu, hata kama ni nani angekuwa hapo wa mwanaume, unaona ni sahihi unachokifanya?
Hivyo mwanamke, kwani unanitafuta nini haswa? Eh? Kipi ambacho unachonitafuta kibi wewe? Eti tunafanana eh? Mimi na wewe. Yaani unajua unanifurahisha sana. Haya, wewe mwana mama mwenye nyumba kwenye nyumba hii. Mimi na wewe wote wapangaji. Na usilete masharti yako ya kijingajinga tu humu ndani. Alafu kingine, mnatambua kwamba nyinyi ndio mmenikuta mimi kwenye hii nyumba eh? Kwa naijua vizuri kuliko nyinyi mnavyojua au kuliko wewe unavyojua. Huo mdomo kamdomo wako katakuponza. Sina shida na mume wako. Ongea na mume wako. Sehemu zote katika nyumba hii hajaona pa kukaa. Alitumwa aje kukaa pale? Eh? Hizo ni shobo zake mume wako za kukaa pale akaja kuniangalia mimi makalio yangu. Sijamuita. Nimetoka chooni kuoga na sugua mguu wangu. Usinipangie sehemu pa kusugulia mguu wewe binti. Tena naomba jishikilie, jishikilie usidondoke bibi.
Unajua, sikia nikwambie. Unaona unachokifanya ni sawa? Alafu nikikwambia kwamba unamtaka mume wangu, unakataa.
Kwangu mimi naona ni sawa.
Hiki ni nini unafanya hapa mtu mzima kama wewe? Tabia zako sio nzuri. Usizani tunakuangalia tunapenda. Hazituvutii hata kidogo. Sasa mume wangu chooni muda wote ulikuwa unafanya nini?
Mke wangu, maswali gani unaniuliza sasa? Eh?
Maswali gani muda wote au chooni ulikuwa unafanya nini muda wote nakusubiri hapa? Nimekaa ndani nimechoka. Nimetoka nje. Ulikuwa unafanya nini muda wote? Au ndio umeanza mambo yako mochoni? Kwanza ulikuwa na nani huko?
Mke wangu, mbona unakuwa na wivu wa kupitiliza? Eh? Unajua kabisa kwamba hii ni choo na bafu. Mtu unaoga, unashusha mzigo. Shida iko wapi?
Mume wangu, najua tabia zako. Hujaacha na huwezi kuacha. Wewe chooni muda wote ulikuwa unafanya nini? Au ndio ulikuwa na kibonge wako?
Umeamua kunivunjia heshima mke wangu. Si ndio maana yake?
Kukuvunjia heshima kitu gani? Wewe ndio unataka haya? Sipendi, nimekwambia naomba ujiheshimu kama ninavyokuheshimu. Tabia za kijinga mimi sipendi. Na unajua hilo. Sipendi. Twende, unashangaa nini? Tuondoke.
Mke wangu, hivi hawa wanawake wengine wanakuwa na akili gani? Sasa ndo nini vile mtu anatoka bafuni anakuja kujisugulia miguu pale mlangoni nilipokaa mimi na kikanga kimoja. Yangu wanawake
Mkelele wewe. Hivi wewe na yeye nani asojitambua? Unajua sitaki unitibue. Yaani nimekukuta pale umekaa umetoa macho kabisa, mwenye umelegea, umejiachia, nywele zimesimama, viungo vyako vya mwili vyote vimelegea baba. Alafu unakaa unaniuliza kabisa yule ana akili. Kati ya wewe na yule nani ana akili?
Mke wangu amenikuta pale mimi nachezea simu, yeye mwenyewe ndio ametoka bafuni kama vile ananitega hivi, au yule mwanamke chizi yule mke wangu.
Usiniletee porojo zako bwana, usiniletee kabisa. Kilichokufanya ukae pale unatoa udenda ni nini? Hivi unajua nimefika saa ngapi pale mimi? Nimefika muda na kuangalia mume wangu.
Kwanza hukuniambia kama unarudi mapema nyumbani. Lakini macho amekutoka baba zima wewe. TV ipo, radio ipo. Umeshindwa nini kuingia ndani wewe kukaa kuangalia TV kama kakuwekea mitego kama ile, lakini umekaa unachekelele minyama inavyorukaruka nakwambia. Wewe nywele zimekusimama, kila sehemu imesimama nakwambia. Hivi una shida gani wewe? Au ile minyama ndo inakuchanganya wewe, si ndio?
Mke wangu yule haja kushinda kwa uzuri, anahangaika tu. Basi tu anajitingisha tingisha. Yaani mimi mwenyewe sielewi anatafuta nini.
Wewe unakosa nini humu ndani?
Mke wangu mimi kila kitu unanipa.
Kitu gani ambacho unakunyima humu ndani unakosa upati? Au kwa sababu sina zile nyama, si ndio? Ndio kinachokuzuzua wewe. Mimacho inakutoka, dada anakutega hadharani kama vile. Si ndio? Unapenda sana unavyonizalilisha mimi. Nagombana na watu barabarani kwa mambo yako ya kijinga, unaona la?
Basi mke wangu nisamehe. Njoo kae hapa tuongee.
Naomba niache bwana. Niache kabisa, niache sitaki.
Nisamehe basi mke wangu. Basi mke wangu, hii haijirudii tena, sawa? Nisikie. Sawa. Basi acha usikae na mawazo jamani.
Ole wako rudia hayo mambo. Mimi sipendi. Sipendi kabisa na ikijirudia nakwambia nitanyoa hizo ndevu mimi.
Basi basi. Haijirudii tena. Yaani siku nyingine kama anatoka hapa anaenda bafuni, nikimuona nakimbia nafunga mlango kwa ndani mpaka urudi. Asinitishie tishie na makalio yake. Hata wewe unayo mke wangu.
Sasa ule wako.
Ah, sitaki tena kwanza. Sio mpaka natoka jasho jamani. Sasa hujampiga kofi nje?
Hebu achana na mimi bwana, usiniuze.
Ah, basi basi. Nakutaka pilipili.
Kaka Soso, unachofanya umeona kiko sawa kweli?
Kitu gani hicho?
Yaani unamkolomea kaka yangu hivyo kweli yani? Yaani kama mnalingana vile. Unalingana naye yule.
Hivi Selina, na akili yako ishaanza kupungua, si ndio? Mimi najua unaongea kitu cha msingi. Wewe umemkolomea kaka wangu. Kwa hiyo ulikuwa unataka nifanyeje? Ulikuwa unataka niache ili ujinga wake ule ujinga unaoendelea kule niuache uzidi kuendelea, si ndio?
Anakosea vipi? Yaani amekosea nini hapo?
Yaani mtu mzima kabisa kidume pale alipokafikia bado tu eti anapigwa na mke wake na kakaa eti mtoto wa kiume anapigwa na mke wake, si tu ni vitu vinaendelea. Hivi na unaona liko sawa ili, si ndio?
Wewe umeshuhudia kipindi anapigwa, umeona? Kupigwa tu huko unaona anadhalilishwa. Je, wanavyokaa ndani bila nguo?
Sasa sikia ngombe kitu. Ili swala halijaishia hapa. Na sio kumwambia kakaangu, tunataenda hadi kwake kwa huyo mwanamke kwenda kumpiga vibao. Haiwezekani aanze kutuzalisha sisi familia yetu eti mtu anampiga piga afu anakuja kuongea.
Aya, watakavyoachana na mke wake, wewe utaenda kumpa hicho mke wake anachompaga.
Sasa unaongea nini? Hivi unajua kwa nitakupiga mabao wewe? Akili yako ishaanza kuchenguka, si ndio? Nitakuweka mikofi sasa hivi na wewe hapa sasa hivi. Nishavuruga hapa na wewe unaweza kuongelea vitu vyako vya ajabu ajabu.
Aya, ushamaliza kubwata. Naomba hela nikanunue mchele nikapike. Au leo atuli.
Mchezo utaenda kula huko wifi yako kwa nini mtetea?
Sura hiyo kwa baba yako.
Haya, wewe kutangaza huko mtaani kwamba dadangu anatokana na mume wako kitu gani?
Asa wewe kikaragosi asojua nani kama dadako malaya. Dadako malaya mchafu. Tena anajitongozesha. Dada king'ang'a yule sijai kuona kwenye maisha yangu.
Kwa wewe, huyo mume wako ana kitu gani hasa cha kumfanya dadangu mpaka atoke naye?
Ana kitu gani? Hayo maswali unatakiwa ukae chini ukae na dadako muulize, dadangu kwani pale unang'ang'ania nini? Sio mimi. Unaniuliza mimi nitakujibu nini?
Hebu nyamaza kwanza. Hivi wewe dadangu unamchukuliaje? Unamchukulia ni mtu wa kutoka na kila mtu, si ndio hivyo? Hivi mume wako ana kitu gani hasa cha kumfanya dadangu mpaka atoke naye? Huo ni wivu wako. We vipi? Hem, kaa na mume wako vizuri kwanza.
Huwezi kuninyamazisha, uninyamazishe wewe kama nani labda. Muda wa kukaa huo kunifundisha wewe sina. Huna chochote cha kuniambia mimi nikae na mume wangu nimwambie si 1 2 3. Hujui wivu wa mume wewe, mume anauma binti. Mume anauma asikwambie mtu. Mwambie dadako na wewe mkitulize ili mpate ndoa zenu na nyinyi. Sio kazi kuchafua ndoa za watu.
Mkae kikao cha familia.
Basi mfungie ndani.
Umtulize huyo dada yako.
Mfungie ndani.
Labda nikwambie kitu kimoja. Hapa nilipo unavyoniona nakamilisha tu ushahidi. Endapo nikibaini ni kweli, nitakachofanya nyinyi watu wawili. Wewe unajifanya kamdomo wewe. Kamdomo unachonga eh? Vitu havikuhusu, kazi yako kuvivalia vibaya. Nitakachowafanya mtakuja kusahau kwenye maisha yangu.
Utatufanya kitu gani? Una kitu gani hasa cha kutufanya sisi? Hujamzidi chochote dadangu. Hebu jiangalie kwanza. Una kazi tu ya kuongea ongea mume wangu. Mumeo gani yule wa kwanza kuongea ongea tu? Ana nini huyo mume wako? Hi. Mtupishage kwanza.
Sikia nikwambie, nitaka kusahau. Wewe mimi wala udadako hanishindi kwa lolote. Alafu wewe kwangu ni kama kisisimizi ambaye hujai hata nikikuweka kwenye kilisha kile au kikombe hujai. Usipende kubishana na watu wazima kama sisi. Hujui nilikotoka na mume wangu. Kwanza nikuulize, wewe unanitisha kwa lipi? Hunitishi kwa chochote. Mbele utikisiki, nyuma uchiezi. Upo? Kaa mbali na maisha yangu. Nadhani umenielewa. Koma.
Ha! Sasa subiri, tutakuonesha wewe.
Kumbe upo hapa?
Eh, nipo.
Umefika saa ngapi? Mbona hujaniambia?
Muda tu.
Mbona ukusema kama uko hapa? Vipi, uko sawa?
Siko sawa.
Shida nini?
Unajua, sikia nikwambie. Mimi nachoka. Yaani nachoka kabisa mambo unayafanya.
Shida nini mke?
Yaani mimi wakusimamishwa na kale katoto ka Saida. Wakuniambia nikome kuongelea dada yake. Yaani dada yake anakutega tega hapa kijinga, anakuloga sio atakufanyaje mimi sielewi. Alafu ninyamaze kimya. Wewe unaichukuliaje hiyo? Umemtuma eh?
Mke wangu, au wanakutoa tu mchezoni. Hakuna kitu chochote kinachoendelea. Sina mwanamke mwingine zaidi yako. Kwa hiyo maneno yote unayosikia sikia ni maneno tu.
Amenisimamisha kunipa onyo kwamba nisirudie tena kumuongelea dadake kwamba anatembea na wewe. Na wakati ni vitu ambavyo vipo na vinaonekana. Hamna mtu ambaye hajui hapa. Mimi nalitoa taarifa kila siku, vingine naviona hapa mtaani. Wewe unadhani ni nini hicho? Mimi ninyamaze kimya? Leo ananisimamisha mimi mbele za watu ananipa onyo. Nisirudie na nikome. Kale katoto.
Tatizo mke wangu, kila ninachokueleza wewe uelewi. Eh? Nimekwambia hao wanakutoa tu mchezoni. Hawana lolote wala hawana uhakika wowote. Mimi ndo nakwambia sitoki naye. Hakuna kitu cha aina yoyote. Wewe anakusimamisha babani, anakupa moto, unakuja unagombana na mimi mume wako. Eh? Najua umerudi mke wangu, tukae kwa furaha. Alafu unarudi umenuna namna hiyo. Eti kuna katoto kamekusimamisha barabarani, eti anakuambia eti oh, unamsingizia dadangu, dadangu nini na nini. Mimi dadake anahusiana nini?
Unadhani mimi nafurahia, si ndio? Kwamba nikiambiwa vile mimi nirudi hapa nikuchekelee mume wangu karibu, si ndio?
Hapana mke wangu. Inatakiwa kama unasikia kitu kija hapa tukae tukizungumze. Lakini unavyonuna hivi namna hiyo mimi sikuelewi.
Sikiza nikwambie baba. Sasa hivi sina imani na wewe hata kidogo. Hata ukiwa unatoka unaenda kazini na kuombea tu kwa sababu ndo mume wangu, nifanyeje? Lakini sijui kama muda unarudi hapa ndo unaotoka kazini. Na hisi pengine mnakutana huko mnamaliza shida zenu ndo mnarudi, ndo maana ananidharau. Mimi nimechoka. Nimechoka na uvumilivu utanishinda baba. Kwa hiyo naomba uwe makini. Nitaelekea na mimi kuchoka, nitashindwa.
Basi mke wangu, mimi nimekuelewa. Tufunike kombe mwanaharamu apite. Nimekuelewa. Sawa. Basi mke wangu.
Ndio hivyo hivyo mambo yako. Likitokea jambo unanichekesha chekesha na sahau.
Sasa nitamchekesha nani mke wangu kama sio wewe jamani eh?
Sapa. Tawakomesha. Yaani
Na tutawakomesha kweli. Na leo tukienda bafuni kuoga na ndoo zetu. Yaani pale tuwasalimie wala nini, tukifika bafuni kama ninavyokujua mke wangu.
Kwambia tunapiga kelele chooni huko.
La kama zote.
Maana wanaumia, tukipita out wanaongea nakwambia, tukienda out chooni wanaongea. Sijui anatakaje mimi sielewi.
Wanataka tuachane na sisi hatuachani ngo. Washindwe na walegee na makalio yao makubwa makubwa, wasio wanamtishia nani?
Unasemaje wewe?
Hivi dada, Tamari anajikuta nani labda? Yaani na yule mume wake sijui anamuonaje, sijui anamweka mafuta, sijui ish.
Unajua nini? Yule atakuwa limbukeni. Inaonekana kwenye maisha yake hajawahi kupata mwanaume design ile.
Kweli.
Ehe. Alafu hivi unajua mdogo wangu ananishangaza sana yule binti. Hivi kwa mwanaume gani yule? Eh? Alafu mimi dada yako ukiniangalia kabisa vigezo vyote ninavyo. Mimi naweza nikawa na mwanaume kama yule boya boya asojielewa.
Nashangaa.
Unajua ule ni wivu. Alafu naomba hivi ukishiriki wivu utakonda. Yule binti atakonda.
Ila kweli.
Yaani kunapoelekea, yani anakonda mchana, jua linawaka. Ila sasa, yes anahisi. Si anahisi? He, mdogo wangu, subiria sasa. Mimi nataka nifanye kweli. Simtaki mume wake, ila nataka nimkomeshe yule mwanamke.
Vizuri. Mwenyewe nilikuwa nataka nikushauri hivyo hivyo. Chukue kweli.
Mdogo wangu hiyo imeisha. Mimi tena dada yako unanijua vizuri. Aha. Ah, shoga yangu hilo limeisha.
Maana yake ni anaongea, yani sijui upoje. Hivi unajua jana kanipiga bonge mbao. Mtia sinki.
Asa naye unakaje kiboya boya? Kwa nini jana ile usingeniambia? Eh?
Mimi sikutaka kukuambia lakini yamenifika hapa vitu nikwambie.
Yaani ungeniambia jana ile ile ndo angejua kama mimi ni nani. Yes, anajifanya kwamba yeye mwanamke sio anajiona mzuri sana. Ambia dawa yake ipo jikoni. Haina shida mdogo wangu. Kaa kwa kutulia. Afu utakuja kuniambia.
Tamari, kazi unayo. Ah.
Ehe, bwana nilipokutana na wewe malaya mzoefu. Hivi wewe mtu mzima wewe. Mwili mkubwa kama tembo, akili huna. Kinachokufanya utembee na mume wangu ni nini? Unamtolea tolea macho mume wangu, akipita uko naye. Akifanya hivi uko naye. Sipendi. Kaa mbali na mume wangu. Yule ni mume wangu. Unajua uchungu wa mume wewe?
Haya, wewe uliolewa umepata nini? Hmm? Wewe uliolewa. Huyu mwanaume akienda chooni unaenda naye. Akienda huku unaenda. Dada, punguza wivu. Mwanaume achungwi. Sio mwanaume eti kwamba kila akienda dukani uko naye, ameenda wapi ameenda upo naye. Sasa nikwambie kitu. Sina haja na mume wako. Kaa na mume wako chini. Ndo umwambie hayo maneno unaoniambia mimi. Mwambie mume wako aache kunitolea mimi macho. Alafu kingine, yawezekana kuna vitu nimekuzidi ndo maana mume wako kila wakati ananitolea mimi macho. Ila unashindwa kuliona. Sina shida na mume wako na bwana wangu ambaye ananiweka mjini. Mimi mume wako atanipa kitu gani? Kwanza wewe mwanaume, kwa mwanaume gani? Yaani watu watoke kabisa foleni. Mimi nina mume au wapange foleni. Ina maana mume wako anakaa nafasi gani? Yaani anakaa nafasi ya mwisho. Kiwezekana motoni. Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Yaani mwanaume ambaye anaeleweka. Kwa mwanaume yule unaongea kitu gani? Binti, kuwa makini. Alafu huu mziki mwingine. Nadhani unijui eh? Sasa ndo utanijua.
Sikiza nikwambie, mimi sio chizi kukusimamisha hapa. Alafu nikiwa naenda chooni na mume wangu haikuhusu. Naenda sijui wapi na mume wangu haikuhusu, ndo mapenzi yetu. Hujui tulikotoka. Kwa hiyo nimekuja kukupa onyo, maana nimekaa nyumbani nimekusubiria, naona urudi. Nimeona nikufuate huku, sitaki. Kaa mbali na mume wangu, mazoea sitaki. Na nakwambia hivi, mimi siogopi hiyo minyama yako. Siogopi huo mwili wako. Mimi nitakuja kufanya kitu kibaya, wewe utakuja kuamini kwenye maisha yako. Wewe unajifanya wewe malaya sana.
Unaogopa? Unaogopa nyama zangu, na kama ungekuwa uogopi nyama zangu usingenitolea hivyo. Angalia, jitathmini kwamba mume wako kitu gani kwangu anafuata na nimekuzidi kitu gani. Hebu
Una cha kunizidi wewe, una nini cha kunizidi? Minyama uzembe tu, ndio maana uolewi, malaya mkubwa, kahaba wewe uzeeni. Wewe nakwambia nitakufanya kitu kibaya.
Nakusikiliza.
Samahani dadangu.
Bila samahani.
Nimekuita hapa kuna jambo kidogo tunataka tuzungumze. Kuna hali kidogo inayoendelea hapa tunapoishi sio nzuri. Mimi na mke wangu. Unajua mke wangu anahisi mimi natoka na wewe. Umenielewa? Nimeshasikia malumbano malumbano mkilumbana. Sasa mimi sipendi hii hali iendelee. Na ndio maana nimekuita hapa tuzungumze. Sasa ushauri wangu mimi nilikuwa naona mambo yasiwe mengi. Wewe wame hapa ili tupatikane amani.
Hivi hicho unachokiongea kweli kinatoka katika akili yako, kinatoka kwenye mdomo au? Alafu mbona wewe akili unafanana na mke wako? Hamna, yani akili alizokuwa nazo mke wako ndizo ulizokuwa nazo wewe. Sasa sijajua inawezekana kukaa naye muda mrefu ndo akili zinafanana au la. Hivi mwanaume ambaye mwenye akili zake timamu, aliotimia kabisa akili na anayejielewa, eh? Anaweza akanisimamisha mimi au kuniita mimi akaja kuniongelea utopolo na
Basi ongea taratibu.
Usinipangie mipaka ya kuongea. Halafu kingine, wewe unaniambia nihame hapa katika hii nyumba kama nani? Baba mwenye nyumba, kaka yake mwenye nyumba, mdogo wake mwenye nyumba, au wewe ni nani? Mtoto wa mwenye nyumba? Eh? Alafu isitoshe mimi na wewe wote ni wapangaji. Unapata jukumu gani la kuniambia mimi nihame?
Dadangu, mimi sina maana hiyo. Umenielewa? Unajua mimi nimejichukulia mimi humu ndani nina mke. Wewe ni msela. Ina maana wewe kuhama kwako kunakuwa ni rahisi sana kushinda mimi. Umenielewa?
Kumbe vitu vyangu mimi vyepesi kuvibeba, si ndo manake? Ila vitu vyako wewe ni vigumu. Ina maana kitu kigumu mimi najua nyumba huwezi kuondoka nayo, lakini kwenye vitu kuna matoyo. Vipi wewe kaka wewe? Sikiza nikwambie, hujanilipia kodi hapa mjini.
Sasa tayari mambo yashakuwa mengi mimi mke wangu.
We, hujanilipia kodi. Alafu naona kama unanipanda kichwani hivi wewe. Alafu unahisi kwamba wewe hauna akili timamu wewe. Yaani wewe ni zuzu, na ndio maana mwanamke wako anakupelekesha kwa huo utaila wako. Mwanaume mwenye akili timamu alokuwa kabisa kasimama kama mwanaume, ana ndevu. Hawezi kuongea utopola ambao unaongea wewe. Yaani nilikuwa na bonge la mwanaume kumbe boya mtupu wewe.
Dadangu, mimi sitaki nigombane na mke wangu. Mke wangu anahisi mimi natoka na wewe. Mbona unielewi? Eh? Nimpe amani mke wangu ili naye awe na amani. Ndio maana nikatoa ushauri wewe uhame hapa.
Na hayo matatizo nahitaji aendelee kuwepo.
Sasa shida iko wapi? Si unahama tu au mbona una vitu vingi? Eh? Una kitanda tu, si unabeba unaondoka, mke wangu abaki na amani.
Odi. Odi, odi. Oh.
Na mzee, karibu.
Asante sasa hizi.
Safi, shida nini mzee?
Nilikuwa namuulizia huyu binti huyu bonge bonge huyu.
Ah, Adija. Ah. Adija bwana ametoka hapa asubuhi na begi. Lakini jana nilikuwa nasikia wanazungumzia habari ya kusafiri. Sasa sijajua maana leo nimemwona katoka na begi, sasa sijui ndo kashasafiri au vipi.
Kwa sababu mwenyewe nilikuwa na shida yangu binafsi tu, kwa hiyo sio kitu, kama yupo basi ina shida.
Ulikuwa una shida naye muhimu au?
Ah, basi asante. Shukuru sana ndugu.
Ah, karibu sana mzee.
Asante.
Karibu sana mzee.
Haya.
Ah, mzee. Samahani kidogo. Hivi huyu Adija huyu kodi yake inaisha lini?
Sasa wewe masuala ya kodi ya Adija inakuhusu nini ndugu yangu? Ina maana kila mtu nianze kutoa sasa siri zake kwamba huyu kodi inaisha tarehe fulani, huyu kodi inaisha tarehe fulani. Inakuwa binadamu kweli wewe ndugu yangu?
Hapana mzee wangu. Mimi nimekuuliza na maana yangu. Unajua huyu Adija humu ndani anatuharibia kabisa maadili mazuri humu ndani. Eh? Tunaonekana humu watu wote hatuna akili. Wakati sisi watu wengine humu tuna wake zetu. Hawezi kutoka ndani kwenda bafuni na kanga moja. Alafu anatoka bafuni anakuja kusugulia gaga hapa mlangoni, mzee wangu. Eh? Sisi tunaheshimika hapa. Eh? Tuna wakwe, tuna wageni wa heshima wanakuja, hivyo unatuchukuliaje sisi? Ndio maana nikuuliza tu mzee wangu kama inawezekana asiongeze kodi nyingine ahame.
Sikiliza nikwambie. Masuala ya maisha ya mtu binafsi mimi siwezi kuyaingilia. Mimi ninachojali ni kodi yangu. Na isitoshe, Adija ananilipa kodi vizuri kuliko hata wewe.
Mzee wangu, hapo utakuwa unanikosea mimi. Si umenielewa? Mimi nazungumzia habari ya huyo anayetembea uchi.
Unaniambia mimi kwamba mimi silipi kodi vizuri, ndio nalipa kodi vizuri. Mzee wangu, utakuja kujikuta unapoteza mpaka wapangaji wako wa muhimu ndani wanajiheshimu kwa ajili ya mtu mmoja. Umeelewa? Alafu unaniambia sijui eti yeye analipa vizuri, anafanya nini? Mzee, mtu yote akija kwenye nyumba yako anaweza akajua hapa labda kuna dangulo, watu wanajiuza huko. Watu wanapitisha makalio muda wote, mtu anashindwa kujistiri mzee wangu.
Okay. Sawa. Ngoja kwanza nilifuatilie. Nikiona kama lina ukweli ndani yake basi najua nini nitafanya.
Asante sana mzee wangu. Fanya hivyo mzee wangu, ahame huyu binti hapa.
Sasa hilo ni jambo ambalo siwezi kujibu sasa hivi. Ngoja na mimi nifanye uchunguzi wangu kwanza. Siwezi kuhukumu mtu tu kwa maneno ya kwako wewe. Huo unakuwa sio staarabu. Hata kama ungekuwa ni wewe, ungejisikiaje?
Sasa mzee wangu uchunguze, mzee wangu uchunguze, unakaa hapa, mimi ndo nakaa hapa mzee wangu. Wewe unakuja tu kuchukua kodi zako.
Maanisha kwamba nitafanya uchunguzi, nitalifuatilia.
Uchunguze nini wakati mtu anakaa uchi humu mzee wangu? Tuongee nini yani mzee wewe? Yani au
sasa mbona kama unalazimisha, kama nongo, kama una magomvi naye.
Ah, mimi sina ugomvi naye mzee wangu.
Basi tuvute muda.
Unajua mtu unaweza kuongea vitu vingine yani. Eh?
Sawa, nimeshakuelewa.
Sawa kama umenielewa mzee wangu, asante. Asante sana mzee wangu. Ifanyie kazi hilo.
Sawa.
Eh. Uchunguze au demu wake ni? Tunakuja kumuulizia muda wote. Shida kujishikilia. Alafu mzee mwenyewe anaonekana sio vipi. Sasa hata kodi yenyewe apewi kwa sababu yale matako yale ahame. Mke wangu, unajua kama ni mzuri sana. Ulishawahi kujitambua? Ndio maana hata vile unavyokasirika yani huwa najisikia vibaya.
Kuna nini leo? Mbona kama haya?
Unaona leo kuna kafuraha fulani nakaona kwa sababu yako.
Na kwa nini umekutana na nini? Unajua hivi vitu ni kitambo sana. Muda mrefu, yani mpaka nasikia aibu unajua.
Unajua huwa nikiona kuangalia usoni nahisi kama naona malaika hivi. Kwa uzuri uliokuwa nao.
Na kwa nini umekutana na nini? Unajua hivi vitu ni kitambo sana. Ni muda mrefu, yani mpaka nasikia aibu unajua.
Hapana mke wangu. Kuna muda vile mimi nafikiria. Ndio maana nakwambia maneno kidogo kuboost mapenzi yetu. Usione kimya wala sio kibonge. Naamini na wewe kibonge alivyosafiri umekuwa na amani kidogo. Maana ulikuwa unanifikiria vibaya muda wote.
Lakini hata mimi nahisi kuna kitu kilichosababisha kuongea na wewe. Au kwa sababu kibonge wako hayupo pembeni, lakini natamani ahame kabisa. Na au kuna kitu nakitaka ndio maana unaongea hivyo.
Hapana mke wangu. Wewe ni mzuri tu. Ila mimi huwa nachelewaga kukupa sifa zako kwa sababu ya hasira yako. Unaona leo tabasamu unalonipa, ndio maana naamua kukupa sifa zako. Alafu umemwona yule kibonge, nimeshamchongea hadi kwa mwenye nyumba. Mwenye nyumba akasema atahama.
Acha niwe na furaha, maana sasa hivi na amani. Hata nikienda chooni na wewe hamna ananisumbua. Hata nikisema nifanye chochote na wewe hapa hamna ananisumbua. Pressure sina tena. Kelele zangu ni wivu tu.
Amini kuanzia sasa. Sikasafiri. Yule akirudi tu anafungasha vilago vyake. Wow. Nimekwambia nitafanya chochote kinachowezekana. Mimi nawe tusiachane.
Kweli mume wangu unanipenda.
Nakupenda sana.
Nimefurahi sana.
Tunashindwa kuwaleta wazazi hapa. Wageni tofauti tofauti. Mtu anatoka hapa anaenda bafuni na kikanga kimoja. Anapita mbele za watu hapa. Anawatikisia watu makali.
Bana, hivyo ndo sipendi sasa. Kwani mimi sina?
Wewe unayo mke wangu.
Sasa mimi sipendi utaji.
Tena mazuri kushinda yake.
Nimefurahi sana.
Nimekuona mke wangu kama amefurahi sana.
Na siku ya kiyama hapa. Sijui nitachinja ng'ombe, sijui nitachinja mbuzi. Yaani sile nifanye nini ili yaani watu wajue kwamba mimi nimefurahi.
Fanya vile vituko vyako mara mbili yako wanapofanyia.